Ni wanafunzi ambao wamelazimika kuchukua likizo ya mapema baada ya wenzao 7 kulazwa hospitalini na wengine kwenda nyumbani kufuatia maumivu yaliyotokana na wao kula chakula kinachosemekana kuwa na sumu ya aflatoxin. Akithibitisha hayo, kaimu mwalimu mkuu wa shule ya Kamel iliyoko wilayani Yatta, Christopher Makau, amesema kuwa wanafunzi walianza kuonyesha dalili za maumivu siku ya Ijumaa juma lililopita.
We took those who were sick to the hospital and it was established is food poison. So we have taken some samples with the health officer to be established the cause of the sickness.
Yeah, we are suffering because you don't know if somebody will get sick at any minute. So it's better you go home for checkup. Yeah, me I suggest that. So that's what the school has seen, it's better.
Uchunguzi wa mapema umeonyesha kuwa wanafunzi waliolazwa wameonyesha dalili za athari za kula chakula chenye sumu, na tayari maafisa wa afya wamechukua sampuli ya mahindi yaliyotumika ili kubaini wapo au la chakula walichokula kilikuwa na sumu ya aflatoxin.
Yeah, it's unfortunate that we are getting it for the first time. We don't know really whether it's food that we have bought and is contaminated, and where the situation was out of our hand.
Na huku wanafunzi hawa wakitarajiwa kurejea shuleni Januari 4 mwaka kesho, bila shaka masala yanayoibuka ni mengi kuliko majibu. Isieleweke vyema iwapo wasimamizi wa shule hii waliwajibika vilivyo katika kukagua ubora wa mahindi yaliyotumika au hata kutekeleza uchunguzi mufti kabla ya kununua mahindi hayo na kisha kuwalisha wanafunzi. Ni hatari ambayo imezuka huku kivumbi kikiwa bado hakijatulia kufuatia hatari iliyowakodolea macho watoto zaidi ya 60,000 waliokula chakula chenye sumu ya aflatoxin huko Turkana kupitia mpango wa Kenya for Kenyans. Je, wahusika wanatilia maanani hatari inayotokana na chakula hicho? Na je, ni mikakati gani imewekwa kudhibiti uuzaji wa vyakula hivyo? Zubeida Koome, KTN Leo.